Habari za asubuhi mtazamaji unayetufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo kule YouTube Ayoma Media, lakini kule Instagram ni Ayoma TV. Jina langu ni Zaina Mohamed, niko sambamba na Jackie Kivoice na tuko hapa Rock City Mwanza. Tuko hapa kwa ajili ya kuletea taarifa, habari na matukio kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo wa raundi ya 5 ambapo Young Africans anashuka dimbani tena leo akikaribishwa na wachimba madini, wachimba dhahabu kutokea kule Geita. Hawa si wengine ni Geita Gold ambao leo hii wanawakaribisha Young Africans katika uwanja huu wa CCM Kirumba hapa mkoani Mwanza. Ukitazama asubuhi ya sasa hivi tuko nje ya uwanja huu kuletea kile ambacho kinaendelea hapa katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Utalitazama geti kuu kabisa la kuingilia katika uwanja huu wa kubwa zaidi ni kuangazia mchezo huo wa ligi kuu ya NBC ambapo hii leo Young Africans anashuka dimbani akikaribishwa na Geita Gold. Ukitazama utawatazama kijani, njano na nyeusi ndio ambayo inaonekana hapa asubuhi ya sasa hivi katika uwanja huu wa CCM Kirumba hapa Mwanza. Lakini kabla hatujakwenda kuzungumza yote hayo, Young Africans na Geita Gold ni timu ambazo zinakutana wakitoka kupoteza kwenye mchezo wao raundi ya 4. Young Africans tukikumbuka vizuri ametoka kufungwa 2-1 na Ihefu Football Club kule Mbarali mkoani Mbeya. Lakini kwa upande wa Geita nao walipoteza mchezo wao wa raundi ya 4. Lakini kwa sasa tuangazie mchezo huu wa leo. Lakini kubwa hapa sasa hivi ni kupitisha kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC mara baada ya michezo ya hapo jana. Mpaka hivi sasa Azam FC anaongoza akiwa na alama 13 michezo mitano. Namba 2 ni Simba Sport michezo minne lakini alama 12. Young Africans nafasi ya 3 michezo minne alama 9. Lakini Mashujaa nafasi ya 4 wakiwa wamecheza michezo mitano wakikusanya alama 8. Lakini kwa zile timu ambazo zipo kwenye hatari kidogo mpaka hivi sasa, kwa maana kwamba zile 4 za mwisho, Namungo yuko nafasi ya 13 akicheza michezo mitano alama 3. Mtibwa Sugar yeye nafasi ya 14 michezo minne alama 2. Lakini Coastal Union nafasi ya 15 akicheza michezo mitano lakini alama 2. Lakini Tanzania Prisons nafasi ya 16 michezo minne akiwa na alama 1. Hapa ni nje ya uwanja huu wa CCM Kirumba hapa, lakini tazama mazingira yanavyoonekana, utatazama utaona mashabiki wa Young Africans wapo ambao tutapata nafasi ya kuzungumza nao na kuwasikia na nini ambacho wana katika mchezo wa leo hapa. Wananchi Young Africans kama ambavyo unawatazama wananchi, vipi mambo, vipi, unajisikiaje kuona Young Africans safari hii mchezo wao wa raundi ya 5 mwanzoni kabisa umekuja hapa Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba?
Tuko vizuri sisi. Safi sana. Safi. Sisi tunajisikia vizuri. Kuja kuwapiga Geita 10. Leo tunawapiga 10 bila.
Kwani unajiamini ukisema 10 bila?
Timu iko vizuri dada. Timu iko vizuri sana. Yaani tunawapiga kama leo vile. Hawa, sisi tufunge na watu wa matopeni hao. Tunawapiga sana dada.
Mnawapiga.
Sana.
Kipi hasa kinakupa kujiamini kusema kwamba leo mnawapiga goli hizo nyingi?
Tuna kikosi bora. Yao Yao yuko pale Nzengeli. Tunawafumua. Hatuwezi kufungwa na watoto wadogo. Wanatujua vizuri.
Maxi Nzengeli kwako wewe ni mchezaji wa aina gani? Umemtaja hapa.
Mchezaji mzuri sana, anapiga popote alipo anafumua.
Kwa upande wa Yao Yao
Yuko safi, beki safi. Tanzania nzima hamna beki kama yule. Kweli. Kwani Tanzania nani sasa? Hayupo.
hayupo kama
Hayupo.
hakuna kufananishwa naye.
Hayupo.
Kwa kwenye usajili wa msimu huu umeona hao wawili Yao pamoja na Max.
Kwangu mimi hao wawili wako safi.
Hampati pressure mchezo ulioisha dhidi ya Ihefu mmepoteza, leo hii mnakwenda kwenye mchezo mwingine dhidi ya Geita.
Hatuna pressure. Pressure ya nini? Wachezaji wenyewe wa IF wale walipoteza muda sana. Sana. Ndio hivyo.
Umeona makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yale makundi. Mazuri.
Kuna Ahly, kuna Medeama, kuna CLS Belouizdad.
Timu kubwa sisi tunawapiga hao.
Mnaanza na nani hapo kumpiga? Unaamini kuna alama 6 kwenye hilo kundi, nani mtachukua alama 6?
Pale basi taongea siku nyingine.
Maana kuna Giants pale, kuna Ahly.
Timu kubwa hizo. Sana hizo.
Kwa mmejipangaje?
Hatuwezi kuzitabiri sana ila lolote inawezekana.
Lolote linawezekana. Mtatoboa mpaka robo?
Sana.
Uhakika?
Uhakika upo.
Sawa, nikushukuru sana.
Sawa sawa.
Ni shabiki huyo wa Young Africans akiwa hapa nje ya uwanja wa CCM Kirumba akizungumza kuelekea katika mchezo wao wa ligi kuu ya NBC. Tutapata pia wasaa wa kuzungumza na mashabiki wengine. Karibu hapa mzee wangu. Vipi?
Nimefika.
Mzima?
Mimi mwenye nchi.
Wewe ni mwenye nchi?
Naam.
Simba?
Ya.
Umekuja kuwatazama wananchi.
Ndio.
Lipi hasa unawaambia wananchi Young Africans?
Kile wanaoga 2-0.
Wananchi wanaoga 2-0.
Na pigwa.
Kwa nini?
Hawana kiwango.
Hawana kiwango. Wewe unaionaje timu yao msimu huu? Walianza na 5G goli 5-5, lakini pia kwenye ligi ya mabingwa wameingia hatua ya makundi.
Wanaotea otea tu ile kiwango chao kidogo. Wanaotea otea tu kiwango chao kidogo.
Kwa nini unasema kiwango chao ni kidogo?
Hawana uwezo kama mnyama.
Mnyama ana uwezo gani kwanza? Hebu tuambie uwezo wa mnyama Simba.
Cheza mpira wa akili. Hawa wanakurupuka.
Wanakurupuka. Ila mnyama
Mpira, cheza mpira wa akili wa mahesabu.
Mpira wa mahesabu.
Mpira wa kisomi.
Mwalimu Robert.
Na
Unawaambiaje watani sasa wao ambao unasema wana mpira wao huo uliotaja?
Wanaoga 2-0 leo.
Wa Geita.
Wana ujandio.
Wao utakuwa upande wa Geita.
Ndio maana yake.
Na leo umekuja kwa support Geita.
Ndio.
Makundi ya Champions League umeyaona mzee wangu?
Nimeyaona. Sisi tunachukua pale pale wapi
Jwaneng Galaxy.
Jwaneng Galaxy, kuna Wydad, kuna ASEC Mimosas.
nani? Hii ya na Botswana hii.
Ya Botswana.
Ya, tunachukua point.
Uhakika?
Uhakika. Wale wateja wetu wale.
Jwaneng Galaxy hao. Waliwafungaga pale Benjamin Mkapa wakawaondosha kwenye kinyang'anyiro cha kutinga makundi misimu miwili nyuma.
Safari tuko tofauti sana. Nadhani unaicheki timu ilivyo. Tunapiga pale 6 muhimu tunachukua. Tunachukua pointi 6 muhimu.
Nje ndani.
Nje ndani. Hawana ujanja wale.
Hawana ujanja. Kwa Simba hii nusu fainali mtatinga msimu huu?
Tunatinga. Wakizubana kombe tunabeba.
La Afrika.
Yeah.
Nikushukuru sana. Bado tuko na mashabiki hapa na wadau wa soka. Tuendelee kuzungumza nao. Vipi kaka? Mzima?
Salama kabisa.
Tuambie unaitwa nani na ni shabiki wa timu gani?
Naitwa Sostenes Thomas, shabiki wa Simba Sports Club.
Shabiki wa Simba, umekuja kuwatazama Young Africans au umekuja kufanya nini?
Nimekuja kutazama mechi. Nimekuja kutazama mechi. Yanga ni timu nzuri. Geita wanaweza wakasupply kitu. Wanaweza wakatoa surprise kwenye mchezo wa leo.
Kama Ihefu alivyofanya?
Kama Ihefu alivyofanya. Maana yake Geita nao wanatafuta kuvuka kule kwenye nafasi ya mwisho kupanda juu. Wanaweza wakatoa surprise.
Lakini kwa mtani unampa asilimia ngapi sasa katika mchezo wa leo za ushindi?
Na naweza nikampa asilimia 60 kwa sababu ya uzoefu ya wachezaji alionao, lakini kwenye mpira lolote linaweza likatokea. Ndio.
Wewe leo utakuwa upande wa timu gani?
Hii ni Geita kwa leo, ni Geita.
Wewe leo ni Geita.
Ndio.
Sawa, ngoja tuendelee kuzungumza na wenye mechi yao wako hapa wa mashabiki wa Yanga. Vipi ndugu yangu?
Safi safi kabisa.
Mzima? Unaitwa nani? Unawasikia lakini mashabiki wa Simba wanavyosema?
Nawasikia ila wao wanaongea ongea tu, wanaongea. Hawajui wanachokiongea, wanaongea tu. Wanaongea tu. Yaani Yanga kama Yanga. Yaani kwanza ni timu kubwa hapa Tanzania, ni timu kubwa sana. Yaani kama Geita, Geita ni watoto kwa Yanga, wanakufa ngapi? Tatu hizo hapo zinawahusu hizo.
Tatu Geita wanakufa.
Ndio.
Unakuwa mchezo mgumu Young Africans kukutana na Geita, yani papatu papatu nyingi japo mnashinda.
Hamna, yani kwa kikosi hiki ukimwangalia pale Maxi Zo, yani mpira kama wote pale. Pale yani leo tunaanza na kikosi kamili, hatuanzi na akina sijui akina Zawadi Mauya, tunaanza na full kikosi leo.
Leo ni full kikosi kinaanza.
Kikosi leo.
Mmejifunza kutoka kwa Ihefu.
Tumejifunza kwa Ihefu, yani hapo. Yani aliyopita kwa Ihefu yale. Yani hatuyaangalii, tunaangalia huu mchezo, yani tunataka nini? Yani huu mchezo yani ndo tunautaka huu wa leo huu. Ndio.
Kurejea kileleni japo mtani amewatangulia.
Kutangulia sio kazi, kutangulia sio kazi, bado ana timu nyingi na mwenyewe Azam anamsubiria, anamgonga kila siku yule. Anasubiriwa bado na timu nyingi kibao tu.
Sawa, ngoja tuendelee kuzungumza na mashabiki mwingine. Karibu.